Taasisi zinazohudumia zaidi ya watu 300, kuanzia 300 kwenda juu, lazima watumie nishati safi, waache kutumia mkaa, waache kutumia kuni, kwa sababu wao ndio wanachukua kwa kiasi kikubwa.
Hall today, both because clean cooking means science, technology, and innovation, and because Tanzania enjoys a historic commitment to environmental conservation while promoting societal well-being. With protected areas encompassing one-third of its land, including 7 World Heritage Sites, with clean cooking, Tanzania's story of conservation, harmony and responsibility continues.
Kama tunavyofanya uwekezaji kuokoa maisha ya mama na mtoto, vivyo hivyo hatuwezi kukubali kuendelea kupoteza sehemu ya nguvu kazi yetu ya taifa, hasa wanawake, kwa sababu matumizi ya nishati siyo safi. Kwa inabidi tufanye kila tunaloliweza kwa umoja wetu, tutumie mkakati huu tunaozindua leo kama nyenzo muhimu kutuongoza katika kufikia azma hii ya kuokoa kina mama kufa kwa sababu ya maradhi ya kupumua yanayotokana na matumizi ya kuni na mikaa.
By highlighting it, we can also better define the problem that needs to be addressed to ensure our people no longer suffer from its effects. The problem in question is the lack of access to clean cooking solutions. We have too many people without access to readily available and affordable clean cooking fuel alternatives, and it is a costly affair. The International Energy Agency estimates that Africa will need about 4 billion annually, 4 billion US dollars annually to provide clean cooking solutions to those without access by 2030.
Kama taifa tumejiwekea lengo kwamba ifikapo mwaka 2034 asilimia 80 ya Watanzania wote wawe wanatumia nishati safi ya kupikia katika njia tofauti tofauti.